Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Mimi jirani yako Nicky Tozi na mtu ambaye anafanya anaonekana temi hapa si mwingine ni jirani yangu pia anaitwa Danson TK. E bana, mimi niwakaribishe lakini pia niendelee kuwashukuru nyie ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Mmetisha sana. Sasa leo majirani, mimi nimekuja kumtembelea mmoja ya waigizaji wa comedy wa muda mrefu kidogo, si mwingine ni Eric. Najua ushamfahamu sasa hivi, lakini pia ushasikia sauti yake, ushaona video zake nyingi sana kwenye tasnia hii ya uigizaji wa uchekeshaji. Leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho anakifanya, nini ambacho kimebadilika kwa miaka yote hii ambayo tumemfahamu. Leo nipo naye Eric, mambo vipi?
Hivyo hivyo ni Eric sauti ya gharama kaishiro baba hivi nenda kama akiweza itakuwa ina quality. Hey! Hivyo hivyo.
Mzima?
Afresh.
Mambo yanaenda.
Kama kawa. Naona mnakimbizana.
Tunakimbizana maisha.
Kulegalega hakutakiwi. Lazima kukaza tu. Unajua? Life yenyewe lazima ukaze. Unaenda na joto la daa hivi unakaza. Niambie.
Mambo yanaenda lakini.
Fresh.
Ni muda mrefu kidogo tu upo kwenye tasnia ya uigizaji. Ni nini ambacho kimeongezeka kwa miaka hivi karibu mwaka 2022?
Sasa hivi kiukweli ninachofurahia kwanza sanaa imezidi kukua. Maana kuna muda kwa mfano miaka ya 2019 na 8 sanaa ili kidogo ili drop. Lakini sasa hivi 21 22 sanaa kidogo unaona tamthilia zimerudi, umeelewa? Comedy inafanya vizuri, umeelewa? Watu wanafuatilia. Kwa hiyo sanaa imekuwa imetanuka kwa kweli, yani iko vizuri. Yeah.
Kipindi ambacho sanaa ilikuwa chini, ili drop, Eric alikuwa wapi?
Kipindi kile nilikuwa Mwanza. Kipindi sikuwa Dar, nilikuwa Mwanza 2017. Nimekaa Mwanza takriban miaka kama mitatu minne. Maana nilienda kule sio kwamba kwa kupenda, ingawa ni nyumbani, ila ni miganda sana kwa sababu nilikuwa namuuguza mama yangu mzazi, alikuwa anaumwa muda mrefu. Kwa hiyo nimemuuguza kwa kipindi kirefu sana. Bahati mbaya 2020 akaaga dunia. Kwa hiyo so mwaka uliofuata 2021 nikapata tena majanga, mdogo wangu akafariki. Kwa hiyo nikaendelea kutulia tena Mwanza, umeona? Kwa hiyo 2022 nikaamua nifanyeje? 2021 mwezi wa 8 ndio nikaamua nirudi tena Dar. Yeah.
Pole sana ndugu yangu.
Haina shida. Ni mipango, unajua Mwenyezi Mungu ndio katuleta duniani. Kwa hiyo hapa tunapita tu.
Okay, plani zikoje kwa mwaka 2022 kwa mashabiki wako?
Sasa hivi plani zipo, mimi kwa sababu mimi nilijaribu niliwakimbia mashabiki. Sio kwamba mashabiki walinikimbia. Kwa hiyo mashabiki walikuwa bado wananihitaji. Umeona? Lakini kwa sababu nimesharudi, kwa hiyo sasa hivi nafanya, so niko Jeva Media, kuna vitu vizuri tunavifanya pale YouTube. Ukiingia Jeva Media tumeanza kutupia mzigo. Basi Eric ukiendelea pale unampata vizuri sana. Hivyo hivyo.
Tukiachana na mchongo wa kuigiza wa kufanya maigizo ya uchekeshaji ambao unayafanya, ni mchongo gani mwingine ambao unaupiga nje ya kamera?
Mimi kiukweli, mimi tofauti na nani, mimi ni mjasiriamali. Alafu kingine mimi sanaa, yani sanaa kipindi naifanya kabla sijawa Eric, mimi nilikuwa kinyozi mzuri tu, uzuri na saluni zangu. Kwa hiyo kipindi ambacho siendi kwenye sanaa, nakuwa nasimama mwenyewe.
Una familia, umeoa?
Mimi na mke ya. Na mke, na mtoto. Kwa hiyo so na enjoy, unajua. Maisha ya ukapela hamna hiyo.
Una mke na mtoto, sio watoto?
Walali anajulikanaga ambaye niko naye. Sasa wengine wale kusingiziwa hamna.
Unawakataa si?
Mi si kwa sababu niliye naye ndio mtoto wangu. Kwa hiyo mimi naamini yule mmoja ndio mwanangu. Yeah.
Okay.
Anyways, tasnia inazidi kukua kila siku kama ambavyo umesema hapo awali, kuna kipindi mambo yalidrop, lakini sasa hivi uigizaji, tamthilia zimekuwa nyingi sana, lakini pia waigizaji wa vichekesho wamekuwa wengi wengi sana kwenye generation hii hapa. Na nikisema generation inamaanisha kuwa kuna generation yako ya kitambo ile ambayo mlianza nayo, lakini pia hadi leo mnasongesha na nini, lakini pia kwenye generation hii mpya wapo akina Dulivani, sijui akina nani. Ukiwaangalia vijana wa sasa hivi na ukikompare na nyinyi wa kule nyuma ambao hadi sasa hivi mpo mnapambana, ni tofauti gani ambayo unaiona?
Kikweli mi siwezi mimi ujue huwa napendaga kuwa mkweli. Unajua vijana wamekuja wameleta changamoto, ehe, maana kipindi kile kipindi chetu tunafanya sanaa kulikuwa mitandao hii ilikuwa hamna. Umeelewa? Kwa hiyo imekuja mitandao, kwa hiyo vijana wakawa wanaonekana wao wanafanya, umeona? Lakini asilimia kubwa wasanii wakongwe walikuwa nyuma, ila wachache sana walikuwa wanafanya, umeelewa? Lakini kiukweli vijana wamekuja kasi, wanafanya vizuri. Kiukweli ndivyo ilivyo. Ndio.
Kwenye vijana ambao wanasema wamekuja kwa kasi wanafanya vizuri, ni hitaji watatu ambao unawatazama unasema hawa wanafanya vizuri na wanahitaji labda support au tuzo au unatamani pia kufanya nao kazi.
Kiukweli mimi waga sipendagi wapo kadhaa wanafanya vizuri, lakini siwezi nikasema wangapi sijui. Wapo wengi wanafanya vizuri, wameingia pale, ukiangalia kwenye mitandao wanakomaa, kina Chatu Mandota wale, ni vijana ambao ni chipukizi, lakini wana idea zile za kufanya, umeelewa? Kwa hiyo kuna hawa nani hawa nani Timamu walifanya vizuri, umeelewa? Kwa hiyo na wengine wengi wamefanya vizuri. Kwa hiyo ni furaha, unaona? Kwa hiyo ni furaha kwa vijana wa chipukizi kufanya vizuri. Yeah. Lazima sisi wakongwe tu support hiyo. Umeona? Ukiwa mkongwe utakiwi, lazima kama kitu kizuri kinaonekana vijana wanafanya, lazima uunge mkono.
Okay. Nyi wakongwe, kipindi ambacho mnafanya kulikuwa hakuna mitandao ya kijamii. Sasa hivi tunaona kuna mitandao ya kijamii, hawa vijana wa sasa hivi wanaitumia vizuri, tunaona inawalipa, wanaendesha magari mazuri na nini. Wewe ambaye mkongwe, ni kitu gani ambacho umekiona kimekufunza, lakini pia unakiangalia kukifanya ili uweze kupata mafanikio yale ambayo labda ulichelewa kuyapata kwa kipindi kile ambacho mitandao ilikuwa hamna?
Labda nikwambie kitu, sanaa siku zote sanaa huwa hainaga ukubwa. Yaani ukileta ukubwa kwenye sanaa lazima udrop. Kwa mfano mimi kwenye game ni miaka kama 18 kwenye game. Umeona? Ni miaka mingi. Mpaka leo hii watu bado wanaendelea kunielewa, wanapenda kazi zangu. Umeelewa? Kwa hiyo sanaa ni kila siku ya Mungu inatakiwa uendelee kujifunza. Umeelewa? Hata wale wa vichipukizi inatakiwa niende nao. Umeelewa? Kwa hiyo nikileta ukubwa wangu siwezi kufika pale, lazima nitaishia njiani. Kwa hiyo kujishusha kwangu ndio kunaniweka mpaka leo.
Ili mambo yao yaende au komedi zao ziende, wanakuwa wanatupiana maneno na nini, kiki zile na vitu kama hivyo. Wewe hivi unavionaje? Unadhani vinakuza tasnia yako?
Hiyo ni ushamba. Hiyo ni ushamba kwanza. Wivu hautakiwi. Kwa mfano mtu anafanya vizuri, mpe support, msifie. Umeelewa? Kwa sababu yeye sio wewe. Yeye atabaki kuwa yeye na wewe utabaki kuwa wewe. Umeelewa? Eric atabaki kuwa Eric, labda Bambo atabaki kuwa Bambo. Umeelewa? Kingwendu atabaki kuwa Kingwendu, Kingwendu hawezi kuwa Eric hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo support inatakiwa. Umeelewa? Kwa hiyo Malingo Saba naye atabaki kuwa Malingo Saba. Umeelewa? Mkwele atabaki kuwa Mkwele, hawezi kuwa Malingo Saba. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Moja ya story ambayo niliwahi kuisikia ambayo inakuhusu pia kwenye mitandao ya kijamii, niliwahi kusikia kuwa Eric amekufa, amefariki na vitu kama hivyo. Ile ilikuwaje kwanza?
Ile ilinisumbua sana, ilikuwa 2019. Kuna shabiki wangu, mimi naweza nikasema yule ni shabiki. Kwa sababu mtu ambaye anafanya kitu cha kwako, yule ni shabiki. Umeelewa? Kwa hiyo yule jamaa mimi unajua ni kazi sana kunikuta mtaani niko nimejiachia, labda niko kichwa wazi, sijui ni mtu wa kujishow. Mimi siko hivyo. Eric unaoniona sasa hivi ni tofauti na mtaani. Akiwa kwenye kazi ni Eric. Akiwa tofauti sio Eric. Anakuwa uraiani yule mwingine. Kwa hiyo yule jamaa alifugafuga vinywele, basi vile vinywele sijui katika kutembea tembea, kajiachia, mwisho wa siku wakamfananisha na mimi.
Kwa hiyo alivyomfananisha na mimi, kwa hiyo akapitia ile gap. Akaanza kuvaa miwani, basi akaanza kuwa anatapeli watu. Katapeli watu, amenisumbua sana. Ilifikia tu ameenda yani amefanya vitu vya ajabu sana ambapo napigiwa simu mimi, nashutumiwa mimi kumbe sio. Umeelewa? 2019 kanisumbua sana toka 2000 na kitu kama na 17, no, 16, amefanya utapeli sana. Ila 2019 ndio hiyo sasa, bahati mbaya inasema ilikuwa ni siku yake, alikuwa sio anaelekea kwao Kigoma, alikuwa kwenye treni, basi akafa ghafla kwenye treni pale. Basi ile ndio alikuwa akiwa katika staili hii, umeelewa? Basi watu wakajua Eric ndio amefanyaje, amefariki. Hata vyombo vya habari ambavyo ni vikubwa, umeelewa, vikaanza kuripoti, umeona, Eric amefariki sijui nini. Lakini baada ya komenti za mashabiki bana, wasimamizi wananifahamu bana, wakaanza kutukanwa sana, mwenyewe mnatoa stori za ajabu na huko Eric yupo. Kwa hiyo ikabidi wanitafute kusawazisha ile. Kwa hiyo kiukweli ile ndio ilikuwa nani sana. Kwa hiyo watu walijua mimi nimefariki, mimi Eric nipo, Eric OG. Kwa hiyo yule alikuwa shabiki wangu. Kwa hiyo imetumia kidogo nguvu kuwaweka watu sawa. Umeelewa? Yeah.
Okay. Pole sana. Unailinda vipi brand yako?
Mimi cha kwanza, unajua kudumu kwenye game miaka mingi ni unajua sanaa ilivyo. Kile unachokifanya kiwe tofauti sana na maisha yako ya kawaida ya mtaani. Kwa mfano kama unacheza uhuni, epuka sana mtaani usiwe na muonekano ule wa kiuni. Umeelewa? Mimi ni msanii wa kwanza ambaye nikiwa mtaani kulijua ni huyo ni Eric ni ngumu sana. Umeelewa? Nakuwa tofauti kabisa kabisa. Umeelewa? Ndio kitu ambacho mimi ndio, yani watu hawajawahi kuniona. Eric yule hapo. Umeona? Afu mimi sina sifa ya kujionyesha eti mimi fulani. Mimi na uwezo wa kufanya chochote. Yaani mimi napanda daladala, naweza nikala sehemu yoyote ambayo ni ngumu, ambayo wasanii wengi hawawezi. Na hakuna mtu ambaye anaweza kunijua. Kwa hiyo mimi naishi maisha simple sana. Kwa hiyo ni mpaka uambie yule pale aliyekuwa anakula pale ni Eric. Lakini tofauti na hapo imekula kwako. Hivyo hivyo.
Okay, ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya unakijutia mpaka leo?
Yani kitu ambacho nilifanya afu nikajutia. Mimi hamna, kwa sababu nikisema eti nilijutia elimu, maana elimu mimi shuleni nilikuwa sina akili. Kwa hiyo sasa siwezi kusema eti nilijutia eti sikusoma. Kwa hiyo shuleni mimi yaani kiukweli nilikuwa hamna kitu. Network hamna. Mimi hata kujua kusoma nimerudia darasa la 4. Yaani darasa la 4 kwenda la 5 nikabaki. Pale ndio nikajua kusoma. Hamna kitu.
Okay, anyways, unafuatilia muziki wa Bongo Flava?
Nafuatilia, si unajua lazima tufuatilie bana. Burudani zetu. Nao ni wasanii basi.
Ni msanii gani ambaye anakuvutia? Ni wasanii gani ambao anakuvutia watatu?
Yani usipomtaja Simba, unajua lazima usapoti kitu kizuri. Umeelewa? Mtu anayefanya vizuri. Mtu anayefanya vizuri basi lazima kama wanapeperusha bendera vizuri. Kuna Simba, Alikiba vizuri, wanafanya vizuri. Alafu mwingine AY siwezi kumweka pembeni kwa sababu na yeye alikuwa mmoja kati ya walio wapa support wasanii wa hapa akiwemo Diamond kufika kujulikana nje. Yeah.
Okay. Unamkubali Simba ambaye ni Diamond, lakini pia Alikiba, alafu kuna AY, au ni watatu ambao nimekwambia wataje. Unadhani ni sawa kuwapambanisha Alikiba pamoja na Diamond?
Kuwapambanisha hapo sio kweli. Yaani kupambanisha hapo, unajua sasa hivi Mondi yuko level ya level nyingine yule. Kwa hiyo Ali kidogo atulie, lakini kiukweli naye namkubali. Anajua kuimba fresh, lakini kijana wangu ni mjanja sana, yani level nyingine.
Okay. Unaungana na Diamond kwa kile ambacho alikisema jana juzi, kuwa Kama ikitokea akifananisho akipambanishwa na msanii wote wa hapa Bongo, basi atamkanyaga, atammaliza kwa sababu yeye sio wa level hiyo na nini.
Sasa ukimpambanisha Mondi na msanii wa hapa Bongo, yani sasa unamshushia heshima. Yani yule ni wa kule nje, yani anatakiwa pambane na wa nje. Wakina Nio, kule wakina Puff Daddy huko. Lakini hapa level hapa hamna. Unataka mshindanishi na nani? Msaga Sumu. Yule level hiyo haipo.
Kuna kipindi fulani ulikuwa unaimba, iliishi wapi?
Kuimba sisi si wasanii wa comedy, si tunafanyaga mieusho. Kwa hiyo tunaweza tukafanya chochote tu. Kwa hiyo tunafanyaga tu kama kujifurahisha. Sio kwamba tu ndio fani kabisa, hapana.
Anyways, ni kitu gani ambacho shabiki yako hakijui kabisa kuhusu wewe?
Cha kwanza kabisa kitu ambacho hakijui, nahisi huwa naingizwa kwenye mkumbo wa watu wengine pasipo kujua shabiki. Umeona, kwa sababu wengi wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo unajikuta wasanii wote mnaingizwa kwenye mkumbo huo. Silingi, umeelewa? Ni mtu wa watu, mtu wa story. Yani mimi si, yani kiukweli Eric ni alingi, ni mtu wa story. Bana Eric bana hivi sababisha mimi kuwa Eric. Kwa hiyo mimi nikimlingia yeye nakuwa nimepoteza. Umeelewa? Kwa hiyo shabiki ndio amesababisha nikawa mimi Eric. Wasanii kuna wasanii wengi hawajapendwa ndio maana hawajawa. Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki wakikupenda lazima uwe. Ndio hivyo.
Wewe umekuwa.
Nimekuwa kwa sababu wananipenda, kwa sababu na mimi nawapenda. Hivyo hivyo.
Mimi nikushukuru kwa time yako.
Haina shida. I love you so much. Endelea kutazama chaneli yako Carrymastory. Hivyo hivyo. I love you so much. Hey, mnanitamanisha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.